Karibu katika Morning Trumpet ya Azam TV. Naitwa Yahya Mohamed, kwa niaba ya timu nzima nasema asante. Karibu mtazamaji wa Azam TV. Baada ya mapumziko hayo, tupo sasa katika kipengele cha mjadala mkuu Jumanne ya leo, na leo tunakwenda kuzungumza swala zima la tiba asili na manufaa yake kwa jamii ya Watanzania. Na kama tulivyokuahidi katika Jumanne ya wiki iliyopita kwamba tulitegemea kuwa naye hapa studio Dr. Rahabu Rubago, lakini kutokana na hitilafu kidogo ya barabara aliweza kufika muda akiwa amechelewa. Leo tunaye tayari katika muda, na wakati tukianza kipindi sema tunamwombea Mungu leo asije akanaswa tena. Kwa hiyo pengine Mungu amesikia dua zile ambazo tunaomba. Dr., habari za asubuhi?
Nzuri, habari za leo?
Salama na karibu sana katika mjadala wetu Jumanne ya leo, tukiangaza swala zima la tiba asili na manufaa yake kwa jamii ya Watanzania. Hebu tuanzie tulipoishia katika wiki iliyopita ambako tuliweza kuona kwa ufupi tuligusa Fiterawa.
Ndio.
Hebu tulipoishia katika historia yake kwa ufupi, hebu tuanzie hapo alafu tuweze kuona manufaa ya tiba hizi kwa jamii ya Watanzania ni ipi?
Okay, asante. Fiterawa kama nilivyokuambia ni dawa ya kuponya ugonjwa wa vidonda vya tumbo kabisa kabisa kabisa. Dawa hii niligundua mimi mwenyewe miaka mingi sasa imepita, zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini pia ikafanyiwa utafiti na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili, kitengo cha tiba asili pale. Hiyo ilikuwa ni kwa agizo la waziri wa afya kipindi hicho, Profesa David Mwakyusa, yeye ndo alitoa hilo agizo na alishughulikia mpaka ile dawa ikafanywa utafiti.
Wa afya.
Ni baada ya yeye kugundua kwamba ile dawa ilikuwa inaponya hasa hilo tatizo, na aligundua kuna Watanzania wengi wanateseka na wengi kupoteza maisha kwa ajili ya hilo. Lakini hata ilivyokamilika ile ripoti ilikuwa ni 2008, kwa sababu ile ripoti ni kamilika 2008, ina maana ilikuwa imechukua kama miezi 12 ikifanyiwa utafiti pale Muhimbili. Hiyo haikutosha. Yule mheshimiwa alisema inawezekana dawa yako ikawa inatibu lakini ikawa ina madhara. Kwa sababu hiyo basi tutaipeleka kwa mkemia wetu mkuu wa serikali. Akaifanyia pia uchunguzi wake, ndo akathibitisha kwamba ni hakika haina madhara kabisa kwa mwanadamu atakapokuwa ameitumia. Lakini pia bodi ya chakula, dawa na vipodozi Zanzibar, wao wakasema nyie mmejiridhisha huko, lakini wakati nimeenda kutoa kule huduma wakaniambia hapana, na sisi tunataka kuzungumza kwa ujasiri tunapozungumza na Wazanzibari. Kwa hiyo pia hii bodi ilichukua Fiterawa ikaifanyia utafiti kwa namna yao wenyewe, wakathibitisha kwamba ni dawa ambayo inafaa hasa kwa matumizi ya binadamu.
Kwa binadamu. Na tukiona ulivyokwenda China katika mazungumzo yetu ya wiki iliyopita kwamba China wanashangaa kuona ubunifu, pengine ugunduzi wa tiba hii ambayo kwetu huku haijapata uzito mkubwa wa kutosha, tofauti na ambavyo wanatumia sana tiba hizi na tiba ina hasa baada ya kuona kwamba dawa hii inaweza kusaidia kutibu matatizo ya vidonda vya tumbo.
Yeah. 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 Wao wanavyochukulia hii tiba asili.
Lakini pia kuna hatua kwa hatua za maradhi haya ya vidonda vya tumbo.
Yeah. Ndio.
Hebu tuone mnyumbulisho wake na tiba kwa mgonjwa kawaida anahitaji kwendaje ili kuweza kupata huduma hii ya tiba ya vidonda vya tumbo.
Nirudie kwanza swali lako la kwanza ambalo mimi nasema linanipa mguso wa maumivu ya pekee kabisa. Unaweza ukawa hujitambui, lakini ukifika kwa wenzako ndo utajitambua kwamba sisi tunayo almasi, tunayo zaidi ya dhahabu, tunaichezea. Lakini wenzetu wakikuona una kile kitu unakichezea, wanakushangaa, yani wanakuona ni kama hauko serious. Mwanzo labda wanaweza wasikuamini, haiwezekani bwana uwe na kitu kama hiki afu udhurure hivi. Lakini wanapokuja kuhakikisha kwa kweli wanakushangaa mpaka wewe mwenyewe sasa unajitambua, kumbe mapungufu ni makubwa kwa kiwango hiki. Anasema, namkumbuka yule binti wa Kichina ambaye ndo alikuwa mwenyeji wangu mkubwa pale. Anasema katika nchi yetu watu kama wewe unalindwa, watu kama wewe ni wa thamani kwa taifa.
Wala si thamani yako wewe mwenyewe kwamba hiyo ni faida yako umepata. Taifa linakuchukulia kwamba wewe sasa ni kama hazina ya taifa. Utalindwa, utapewa haki zako zote. Yani hii kazi ya kuhudumia jamii, kazi ya kuendeleza hii dawa isingekuwa kwenye mikono yangu tena. Yani tayari kwamba taifa lingekuwa limechukua lenyewe ndo linaangalia kwamba namna gani litahudumia jamii kupitia hiyo dawa yako. Kwa kweli hapo unafika sehemu ukiangalia huku sisi ni kana kwamba unapigana wewe mwenyewe, taifa linashuhudia watu wanapona, taifa linashuhudia vifo vingi vinaahirishwa, linajua nguvu. Tanzania wanajua nguvu ya Fiterawa, wanajua uwezo wa Fiterawa.
Au pengine shida moja Dokta ni kwamba tunapenda matokeo ya haraka sana. Tunakumbuka kipindi kile kimeibuka kikombe na ulinzi uliwekwa pale na miundombinu ikaboreshwa mpaka minara ya simu ikafungwa. Kwa kuwa tu watu wanataka matokeo ya hapo kwa hapo, kwamba ametandika kikombe akatoka, mimi niko safi.
Na ndio maana hapo sasa mimi sitakuwa nasema zaidi, wewe ndio utasema zaidi. Kwa hiyo kitu kusema kweli inaumiza. Inaumiza Watanzania, inaumiza hata wewe mwenyewe ambaye ndo mgunduzi, mhangaikaji wa hiyo dawa. Inakatisha tamaa, si kwa Dr. Rahabu tu, tambua kwamba tuko wengi. Kwa hiyo tunachokiomba kusema za ukweli, serikali iendelee kutuangalia upya, tofauti na sasa hivi kuna mazingira ambayo yanakata tamaa. Kama hauko na ujasiri wa kutosha, unasema basi, nishapata hapa 100,000 inatosha, ngoja nianze biashara nyingine. Unaanza kufikiria kutoka kwenye huduma kutokana na ugumu unaopata katika kutoa huduma. Yeah.
Na mtazamaji wa Morning Trumpet, endelea kutuandikia maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook. Baadaye tutapata nafasi ya kumuuliza mtaalamu wa tiba asili ambaye anatibu na mgunduzi wa dawa Fiterawa, Dr. Rahabu Rubago, ambaye tunaye leo hapa studio tukizungumza kuhusiana na tiba asili na manufaa yake kwa jamii ya Watanzania. Turejee katika ule mnyumbulisho Dokta, wa tatizo hili sasa la vidonda vya tumbo ambavyo vimekuwa vikisumbua watu wengi, lakini pia viko hatua kwa hatua.
Ndio.
Hebu tuiainishe na tiba inakuwaje kutoka hatua ya kwanza, hatua ya pili, na pengine tatizo lenyewe likoje kwa ujumla wake kwa Watanzania.
Labda nianze ukubwa wa tatizo na kwamba stage yake inakuwaje. Tatizo hili ni kubwa kwa kiwango kikubwa. Tanzania hatuwezi kujua lina ukubwa kwa kiwango gani, tutaishia tu ni kubwa ni kubwa kutokana na vile watu wanavyojieleza wenyewe. Lakini labda nikilichukulia kwa upande wa kiulimwengu, tunaiangalia Marekani. Takwimu za miaka miwili nyuma zinaonyesha kwamba Wamarekani 6,000 hufariki kila mwaka kwa ajili ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Wamarekani 45,000 hufanyiwa plastic surgery ya wakatibiwa na kurudi nyumbani. Lakini mamilioni ya wagonjwa hugundulika kuambukizwa ugonjwa huo kwa mwaka. Sasa hao ni Marekani, habari gani kwa Watanzania?
Kwa Watanzania
Kwa hiyo ni idadi kubwa mno ya watu. Na namna gani basi unaanza kuathiri ugonjwa wa vidonda vya tumbo inategemea utakukuta uko katika mazingira gani. Tukumbuke kwamba chanzo cha huu ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni kuwa na msongo mkubwa wa mawazo, kuishi nao kwa muda mrefu, lakini kukaa na njaa kwa muda mrefu pia.
kwa kipindi kirefu.
Wachache hupata kwa kuambukizwa na bakteria anaitwa H. pylori. Lakini pia kuna wachache sana ambao wanaambukizwa kupitia matumizi mabaya ya madawa. Sasa ukiangalia hivyo vyanzo ni kwamba kama itakukuta wewe mgonjwa ulipata tu stress kwa kipindi fulani, halafu ikakusababishia ulcers, lakini mpito ilikuwa labda kipindi miezi miwili mitatu, uliishi maisha magumu, ukawa na stress sana, ukakosa ulcers. Hiyo inaweza isiwe endelevu sana, kwamba ukuaji wa ulcers ya huyo mtu, wa tatizo la huyo mtu linaweza likaishia pale, akawa na vidonda ambavyo viko kwenye early stage. Lakini vinavyoanza kukua katika hatua kubwa na kuendelea kwa kasi kubwa zaidi ni kwa wagonjwa wale utakuta labda amepata tatizo kwa ajili labda kipato chake kimepungua, hawezi kula tena vizuri yeye na familia yake. Ile hali aliyoianzia inakuwa ni nzuri sasa hiyo ya kupata vidonda vya tumbo ya mwanzo. Lakini kadri anavyoendelea labda hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, changamoto zinazidi kuwa kwake ni nyingi, basi unakuta ile tatizo linakuwa haraka. Au kwa mfano labda tuseme huyu mgonjwa amepata tatizo, yani amecause ulcers kwa ajili labda ya stress zilizotokana labda na msiba. Labda amefiwa na ndugu yake wa karibu, Lakini muda mfupi baadaye akafa mwingine, akafa mwingine. Asipoweza kucontrol stress yake, kwa kweli ndani ya mwaka mmoja utakuta tayari ameshafikia zile hatua ambazo za kutapika damu, za kuharisha damu, za kuzimia, hata kupoteza maisha. Kwa hiyo inakuathiri kutokana na kwamba umegundua katika mazingira gani, unajihudumiaje, kwa sababu kuna namna ambavyo mgonjwa wa vidonda vya tumbo anatakiwa aishi baada ya kuwa na tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Anatakiwa ale kwa wakati, anatakiwa ale vyakula ambavyo havina asidi, haviproduce gas. Yeah. Kwa hiyo mgonjwa akifuata hizo taratibu na akafuata taratibu labda za huyo ambaye hajakutana na Fitelawa sasa. Yeah, kama kuna dawa za kutuliza maumivu kidogo vidonda vikiuma, anaweza akaishi muda mrefu zaidi na tatizo lake bila kupoteza maisha au bila kufikia zile hatua mbaya za kuhitaji kufanyiwa operation.
Operation.
Yeah.
Na
Lakini endapo basi atakuwa ukiona hizo dalili tu zimekuanza, inatakiwa mbali na dalili ambazo huwa tunazizungumza kwamba ukiona hizi dalili ujue ni za vidonda vya tumbo. Ukiona zimekuanza ukaenda kufanya vipimo na ukaanza haraka dozi ya Fitelawa tangu jioni ya siku ya kwanza, ndugu mtangazaji, unapoanza Fitelawa unakuwa umesahau yale maumivu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Moja kwa moja yani.
Yeah.
Na labda kwa kabla kwenda kuangazia message katika ukurasa wa Facebook na kuona maoni ya watazamaji yako mengi kweli kweli, hebu tu na maswali yao hasa ambao wameuliza huku, hebu tuone katika kliniki yako sasa, mtu akija na anahudumiwa katika hatua zipi? Ni kuna wale ambao pengine wanahitaji tu ushauri, mnashughulika nao, labda hahitaji kupata tiba, au lazima ni upite katika tiba tu ili kuweza kuepuka tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo?
Hapana. Kwanza, ndugu mtangazaji, ukumbuke kwamba dalili za ugonjwa wa vidonda vya tumbo zinashabahiana sana na magonjwa mengine ya kawaida kama dalili za malaria, typhoid, UTI, unakuta zinashabahiana. Kwa hiyo kama haujakuwa na utaratibu wa kutosha, utajikuta unawapatia watu Fitelawa, kija Fitelawa, kija Fitelawa, kumbe watu hao hawana huo.
Kumbe hana vidonda vya tumbo.
Kwa hiyo tunazo taratibu. Kitu cha kwanza, mgonjwa akifika, kuna kansela wetu pale anakutana naye, ambapo atamsikiliza kama kweli anahitaji kupata hiyo huduma.
Kupata tiba.
Maana mtu anaweza kuwa ana dalili za typhoid, lakini kwa vile kasikia tu kwamba ukiwa na vidonda vya tumbo pia una dalili hizi, anakuja. Kwa hiyo pale atamshauri. Lakini tuna fomu pale, ukifika unajaza. Wewe mwenyewe unaanza kujitambua sasa kupitia ile fomu.
Kupitia fomu.
Kwa hiyo ukishajaza ile fomu, unakaa na kansela wetu anakusikiliza. Yeye kwa hatua ya kwanza anakurejista sasa kuona kwamba huyu mgonjwa anastahili kumuona daktari. Unaona? Lakini kuna wengine anaweza akafika pale, tatizo lake atakalokuambia unaona kwamba hapana, huyu kweli kichwa kinamuuma mara kwa mara, lakini si vidonda vya tumbo.
Sio vidonda vya tumbo.
Kwa hiyo kuna utambuzi ambao awali wanao pale wale wasaidizi wangu, lakini kuna vingine akiona haviwezi, basi mgonjwa analetwa kwangu moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Na anapoletwa moja kwa moja kuna hatua za kufuata. Mara nyingi kwa kweli napenda kutibu watu ambao wamepima, kwamba naangalia zile dalili zake, unaangalia vyeti vyake, unamhoji mgonjwa, unazungumza naye, unatambua hasa kwamba huyu ana tatizo au hana. Usiporidhishwa, kuna wagonjwa wengine anaweza akakwambia kwamba yeye ana hizo dalili zote, ameshapima hospitali zote kubwa, vidonda havionekani. Kuna wagonjwa wengine anaishi na vidonda mpaka atapoteza maisha bila kugundulika kwamba ni tatizo la vidonda, hata kama anaharisha damu, anatapika damu. Au ni wagonjwa wale ambao wanakuwa na gesi nyingi sana kwenye tumbo lao. Ukiwa na gesi vidonda havionekani, huwezi kuviona.
Huwezi kuviona kwa haraka.
Kwa hiyo nikishamtambua pale mgonjwa, nitaangalia vyeti vyake kama nilivyokuambia. Nashauri sana watu wapime kabla, ili aweze kupima tena baada ya kumaliza Fitelawa, kwa sababu hapo ndo nazijua sasa mbivu na mbichi za Fitelawa.
Kama kweli tiba imefika mahala pake ama haikufika.
Kwa hiyo tukishamwanzishia mgonjwa dozi, tunamfuatilia mgonjwa wetu, kwa sababu kule wanapojirejista tunachukua mawasiliano kamilifu. Tunamshauri mgonjwa ripoti kama ataona kuna tofauti, lakini ni vitu ambavyo havitokei mara kwa mara, na ikitokea huwa tunahakikisha kwamba tumesaidiana na mgonjwa wetu, hatimaye amepata afya yake njema.
Havitokei. Asante Dr. Rahabu, na tutaungana sasa na Aziza Sheki kuweza kupitia maoni na maswali yenu katika ukurasa wetu wa Facebook ambayo mmetuandikia toka hapo jana mkimuuliza Dr. Rahabu kuhusiana na mada yetu juu ya swala zima la tiba asili na manufaa yake kwa jamii ya Watanzania. Tuweze kuangaza jumbe hizo kupitia katika ukurasa wa Facebook, alafu tutapata nafasi ya kuweza kuzijadili pamoja na Dr. Rahabu hapa studio muda punde tu baada ya kuungana naye Aziza Sheki.
Naam, tukienda moja kwa moja katika maoni yenu mliotuma kutokana na mada inayosema tiba asili na nini? Tiba asili kwa Watanzania na afya yake, na afya kwa Tanzania.
Na manufaa kwa afya ya Tanzania.
Tukianza moja kwa moja kwa bachi ya kwanza, Abdulaziz Maliki wa Mtibwa Turiani anasema tunasubiri kwa hamu darasa adhimu kutoka kwa daktari. Huyu ni Abdulaziz Maliki, nadhani unaweza kusikia hapa daktari anaongea mengi tu. Naye Faustin Pamba wa Tandahimba anasema vipindi vyenu vya Coming Soon kikiwemo cha Simba TV vinaanza lini? Faustini Pamba, usijali vipindi.
Simba TV inaanza leo saa 3 kamili usiku.
Okay. Basi Faustini inabidi ufuatilie. Na Hudi Masoli wa Tabata anasema anampongeza Dr. Rahabu kwa tiba nzuri anayotoa, ila watu wengi wanashindwa kuelewa tofauti kati ya dawa ya asili na za viwandani, hasa ukiangalia dawa nyingi za asili siku hizi nazo ziko katika mfumo ulioboreshwa, si kama zamani tulikuwa tukiona mabonge au magamba ya miti na mizizi pia unachemsha ndio unywe maji yake. Nafikiri yeye afafanue zaidi tofauti yake. Huyu ni Hudi Masoli kutoka Tabata. Naye Aquino Msombe kutoka Uyole Mbeya anasema anaomba kujua ni kwa nini tiba asilia zinahusishwa ama kuzaniwa kwamba ni uchawi, na pia ni nini chanzo cha kuanza kutumia tiba hizo. Huyu ni Aquino Msombe kutoka Uyole Mbeya. Naye Alvis Mwesigwa anasema kwanza anampa hongera sana Dr. Rahabu, na pili anaomba amjuze katika utaalamu wake anatibu vidonda vya tumbo peke yake au zaidi, maana toka ameanza kumsikia ni vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, ni hayo tu. Anamalizia kwa kusema nawatakieni kazi njema. Huyu ni Elvis Mwesigwa kutoka, okay, hajaongea kutoka wapi.
Hajasema kutoka wapi. Hebu tuone kwanza hizo Aziza, alafu tutakwenda katika bachi ya pili.
Sawa.
Tuone maoni haya ya Hudi Masoli, anasema yuko Tabata. Yeye anampongeza dokta, lakini pia anasema tiba nyingi kama zimeboreshwa hivi kwa sasa, kwa hiyo huwezi kutofautisha kati ya zile za tutasema za tuziteje, maana si kisayansi hasa, tuseme vile vidonge dawa zingine na hizi za asili kama zinataka kufanana kutokana na maboresho haya. Sasa labda yanaondosha ule ubora au ule uthamani wa asili. Utatuambia ile. Anasema ikishazoea kuwa na magamba ya miti, mabonge bonge, mizizi pengine labda ategemea aone mizizi. Lakini pia Aquino Msombe yeye anasema anataka kujua kwa nini tiba asili inahusishwa na uchawi. Sidhani sana kama hili ilipo kwa sana Aquino, labda dokta atalizungumza hili kwa kina. Lakini pia Elvis Mosiga, simjibii dokta, lakini nafikiri ni specialization hii kwamba anasema toka amemsikia Dr. Rahabu, kwanza nampongeza, lakini toka amemsikia anasema anatibu vidonda vya tumbo. Je, anatibu na maradhi mengine? Nafikiri kuna specialization, unaweza kuwa unatibu vidonda vya tumbo ukatibu kifua kikuu ukawe ni specialist, kisukari uwe ni specialist.
Kisukari.
Sasa inaweza kuwa unatibu vingi, lakini pia kuspecialize inaleta ubora zaidi kuliko ukawa huko kila sehemu. Saa zingine unaweza usifanye vizuri sana katika baadhi ya maradhi, lakini dokta kama atapenda kulijibu atalizungumza pia. Tuone hili la Hood Masuri za kulinganisha dawa, nahisi kama mlivyoziboresha kama zimeondosha ule uasili wake.
Labda niseme, labda tujipongeze kwanza watu wa tiba asili. Kama tumefikia kiwango hicho cha kutazamika, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ndio malengo yetu. Swala la kwamba baada ya kuboreshwa kwamba zinapoteza uasilia wake, hilo ni swala la mtu mtengenezaji yeye mwenyewe amezingatia nini na kutokana na ushauri.
Mwenyewe.
Labda mimi nikwambie hili hapa. Wakati nimeanza Fiterawa miaka ile 2006, wakati tayari mkemia wetu mkuu ameshaipitia, Kuna wagonjwa anakuambia dokta, basi ibadilishe vidonge au punguza hivi au ifanye iwe hivi. Mimi nikawa naenda kupata ushauri kule, lakini nikapewa jibu kwamba kama unataka dawa yako itibu, iache iwe hivyo hivyo. Utakapofanya kingine chochote kile, unaweza kupunguza ubora wake na ikasababisha kutuliza tu kama hizi za kwetu za kizungu na isiponye kabisa. Niliheshimu wala sijasubutu kuendelea kutafiti tafiti. Lakini pia hizi dawa ujue kwa namna ambavyo unahudumia umati mkubwa wa watu, unatakiwa na dawa za kutosha. Na dawa zangu usipozihifadhi kwenye mazingira mazuri, na maana zinaharibika. Kwa hiyo pale ninakubali kufanya kazi kwenye mazingira fulani yanayokugharimu, ili mradi uhakikishe unabaki kwenye ule ubora na uasilia wa 100%.
100.
Kwa hiyo dawa zangu utakuta mimi ninatunza kwenye mafridge, yani kwenye sehemu ya ubaridi. Unaona? Ehe, kwa sababu huo ndio ushauri nilio upewa. Sasa inategemea mtu dawa yake alivyoshauriwa kule na wataalamu. Kama ukiongeza hiki, je, kitaondosha ubora halisi wa dawa yako? Lakini kwa packing anazoziona, kwa uboreshaji anaouona, tunazingatia tu viwango vya kitaalamu. Nazungumzia hasa Fiterawa ambayo naitengeneza mimi na ninafahamu vizuri zaidi. Iko kwenye kiwango kile kile cha 100% cha asili, haikuongezwa chochote kile cha zaidi. Yeah. Kwa hiyo kwa wengine siwezi kusema kwa kweli, lakini nafikiri wengi dawa zao zinakuwa ni za asili hivyo kwenye kiwango kile ambacho bora cha asili. Kama wamefanya mabadiliko huenda si ya kuathiri, kwa sababu kumbuka kwamba viko vyombo vinavyotudhibiti sisi. Yeah.
Na Queen Msombe alisema anataka kufungamanisha tiba na uchawi.
Mimi hilo swali ninashukuru kwanza umeruhusu nilichambue. Kwa kipindi hiki sasa hivi hii zana imepungua sana. Lakini kaka Yahaya, kipindi kile tunaanza, Dr. Rahabu nilikuwa pale Buguruni, sawa, dawa imesikika, imetangazwa, waandishi wa habari mlijitahidi kufikishia jamii hii habari. Unaona mtu anakuja kwa hofu. Mwingine anakuomba kabisa, naomba nihudumie huku kwenye gari samani. Mwingine
Hataki hata kushuka.
Mwingine anafika pale chini, hamwezi kuzima hizi tai waheshimiwa.
Ili asionekane.
Unaona? Asionekane. Lakini hiyo dhana kwa sasa hivi ndio maana wewe unaiona ni kitu ambacho hakipo. Ni kwa namna ambavyo tunafanya kazi zetu, hiyo kitu imekufa. Lakini kuna haki ambayo bado tunaililia watu wa tiba asili, ambayo sisi tuko kinyume kabisa na wale wenzetu wapiga ramli wa nini. Tumekuwa tukiomba kwamba yatengenezwe mazingira sasa ya kujenga imani kwa Watanzania ambayo itatofautishwa kabisa, kwamba mtu yeye akisikia anataka kupigiwa ramli kwa Kalumanzira ajue kwa kwenda, na kwamba inapotamkwa tiba asili kwa mtu ambaye ni dawa ya kunywa na kupona tatizo bila masharti na nini na nini, ni dawa tu, zitengamanishwe ili kuzidi kujenga, kwa sababu hivi vitu vipo. Waganga wa tiba asili ni wengi wengi ambao bado wako huko na wanatumia hizo njia za kishirikina.
Sio anakuambia ukitaka kula hivi vitunguu saumu uende asubuhi chooni, ufungue mlango, utazame kusini. Sasa kitunguu kibadiliki, hata ukiangalia magharibi kitabaki kile kile, au fiterao unasema uende njia panda,
Ugeuke mgongo mgongo,
ugeuke mgongo na nini, uanze kurukaruka. Haiwezekani.
Niliwahi kusoma kitabu cha mwanasayansi mmoja, alikuwa akichambua suala la matatizo ya kina mama uzazi, kwamba kulikuwa na dawa zinazotumika, lakini akasema vile vitu vinafanywa vile. Alizungumzia sana eneo la Sumbawanga. Ni mtu tu, mtu anaweza kuwa na dawa inayotibu kabisa, lakini ili akutengenezee utisho fulani lazima akutengenezee mazingira ya kukutisha.
Ya kuogopesha ogopesha hivi.
Dawa inatibu.
Hii ukitoka hapo unasema hii kweli dawa hii.
Sasa kuna wanaokutisha dawa hana, ni tapeli tu. Lakini kuna anayekuwa na dawa anaona kitendo cha kukupa tu nenda ukanywe utaiona ya kawaida, na kutengenezea mazingira ya kukutisha. Hao ni wale ambao kwenye imani zao ndani, kwenye akili zao ndani wamehifadhi habari ya ushirikina. Yeah. Kwa hiyo naomba tu ajue kwamba ni kweli hizo habari za kishirikina zipo, yeye tu kwa ufahamu wake anatakiwa kujipambanua. Lakini watu wa tiba asili tunaosajiliwa sisi sasa hivi, wengi nikiwaangalia mimi wako kwenye upande wa kutoa tiba asili isiyo na ushirikina ndani yake wako, lakini ujue kuna serikali yetu pia inawatambua waganga wa tiba asili wa aina fulani ya kupiga ramli sijui nini.
Ama kupiga ramli.
Kuna watu wa hivyo serikali inatambua kabisa wapo, ambao ndio inawapiga vita. Unaona, kwa hiyo hilo swala lipo, tunapaswa kupigana nalo kwa pamoja ili kuhakikisha kwenye hii picha inaonekana kwamba kaka unasema ni kama halipo. Sasa ifikie hatua tufikie kwamba halipo sasa.
Halipo kabisa.
Yeah.
Kuna mtu ameandika anasema anatoka mkoa fulani anatibu, anaweza kuunganisha sijui na nini, dawa kutoa mkosi na nini. Mambo hayapo. Isipokuwa kikubwa ni tiba hizi ambazo tunazungumza hapa za kitaalamu ambazo zimethibitishwa na taasisi mbalimbali. Hili la mwisho la Elvis anasema unatibu ugonjwa mwingine ambao ni vidonda vya tumbo. Mimi nafikiri specialization kama
Nime specialize kwenye ulcers tu, yani vidonda vya tumbo tu.
Peke yake. Nafikiri na kama nilivyokuwa nimeanza kutangulia kusema mwanzo simjibii, lakini nafikiri hilo lilikuwa jibu pia la dokta kwamba ni specialization, kama vile kuna mtaalamu wa tiba ya meno, kliniki ya meno tu, au ukienda masuala ya kina mama, masuala ya watoto ni specialization. Usilazimisha atibu vile ambavyo havipo ili usionekane anatibu vingi kama havijui au haja specialize. Siku mbili mkifa mwanze kumtafuta uchawi. Aziza, hebu tuende katika bachi ya pili.
Katika bachi ya pili, huyu ni Tony Thomas kutoka Manzese, anasema serikali itoe vibali vya tiba asilia kwa waganga waliothibitishwa ili kupunguza matapeli. Huyu ni Tony Thomas wa Manzese. Naye Emmanuel Hinju kutoka Songea anasema toka enzi za mababu na ni ndizo zilizokuwa zikitumika na kuwafanya waishi kwa miaka mingi kwa vile hazina kemikali zozote. Tuzitumie ila zifanyiwe utafiti wa kutosha kabla hazijaanza kutumika kwa wanadamu. Lakini tatizo kwa sasa madaktari wa tiba za asili wamekuwa wengi sana, tuwe nao makini. Huyu ni Manuel Hinju kutoka kule Songea. Naye Hamisi Mpomo anasema tiba asili ni nzuri sana, zinatusaidia sana, serikali wazipe kipaumbele. Huyu ni Hamisi Mpomo. Naye Aquino Msombe kutoka Uyole Mbeya anasema tiba asilia ni nzuri sana, lakini tatizo ni kwamba wengi wetu tunatumia vibaya pasipo elimu juu yake.
Amerejea tena kutoka Uyole.
Huyu ni Aquino Msombe. Naye Honga Zedoni kutoka Makonde Plateau Mkomawani Newala anasema tiba za asili zitolewazo ziko sawa, ila kuna wajanja wanajitokeza kutoa tiba asili, kumbe wezi, na kushauri uwe makini uwapo mjini. Huyu ni Honga Zedoni kutoka huko Newala.
Honga Zedon na
Tukiingia katika bachi ya tatu moja kwa moja, Haruni Chilimba wa Tandahimba Mtwara anasema tiba mbadala ambayo wanadamu hupata tiba ambayo humsaidia mwili wake kwenda sawa, ila kutokana na ugumu wa maisha hasa mjini, kuna wimbi la watu ambao wanatoa tiba za asili wenyewe, huwa tabia ya kuweka bango.
Wana tabia kuweka bango kwamba tuko hapa tunatibu magonjwa haya na haya. Unataka kuna shuka nyeupe imening'inizwa sehemu ambaye wana ndio hao ambao tulikuwa tukizungumza hapa na kupiga ramli.
Naye Julius Kiturama anasema ni nzuri kwa sababu hutibu magonjwa ambayo hospitali yameshindikana. Huyu ni Julius Kiturama. Naye Mbago Kizega anasema ni nzuri kwa maendeleo ya ustawi wa jamii yetu kiafya, lakini ni muhimu dawa hizi zipate uthibitisho wa kisayansi zisije kuwa hatari kwa afya za watumiaji. Huyu ni Mbago Kizega. Naye Respius
Respicious Eustace. Eustace.
Eustace anasema Watanzania 80% wanategemea tiba asilia.
Wewe vipi wewe?
Serikali iweze kutafuta njia mbadala ambayo itafanya dawa hizi zipatikane mahospitalini. Tukimaliza kabisa katika maoni yenu, tunamalizia na Emmanuel Jeremia Mkumbo anasema pamoja sana kutoka Chalinze Pwani, tiba za asili zipewe kipaumbele kwani zinasaidia sana. Huyu ni Emmanuel Jeremia Mkumbo.
Na tukiangaza maoni haya ya Mbago Kizega ambayo mmemaliza nayo saizi hapo, Aziza, yeye anasema ni nzuri kwa maendeleo ya jamii yetu kiafya, lakini ni muhimu dawa hizi zipate uthibitisho wa kisayansi zisije kuwa hatari kwa afya za watumiaji. Dr. Rahabu, tunajinasua vipi kwenye hili la kupata uthibitisho wa tiba wa kisayansi ili zisije kuwa hatari?
Mimi nina imani tunaweza.
Sijui ni kwa nini ninaiamini sana serikali yangu. Najua inazo nguvu. Ikiamua leo ndani ya mwezi mmoja tunataka hili lifanyike, kama imeamua kweli, Ninashawishika tu, naamini mwenyewe kwamba serikali yangu ina nguvu.
Inawezekana.
Kwa hiyo ni suala la serikali kuona umuhimu hasara zinazotokana na dawa ambazo hazijathibitishwa lifanye, kwa sababu watu wako na dawa zao, lakini wengine anaweza akamwangalia Dr. Rahabu, zile changamoto alizopitia mi siwezi, bora niende kinyamela hivi hivi.
Siwezi.
Kwa hiyo ina maana wakiboresha mazingira itasaidia. Hii ni hazina yetu sote. Wewe unambania huyu mtu mmoja, unashindwa kumsaidia, atakufa na dawa yake, hasara itabaki kwa taifa. Kwa sababu mtu unakuta na dawa nzuri, lakini isipoboreshwa, isiposaidiwa ili itengenezewe mazingira ya kusaidia watu wengine, hiyo ni hasara kwa taifa. Tumkomoe mtu, ni hasara yetu sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naungana moja kwa moja na huyu ndugu kwamba hakika juhudi kubwa itumike katika kuboresha hizi dawa, katika kuhakikisha kila mmoja anayetoa hii dawa katika kufuata mkondo na bila chenga chenga, wanasema vijana, zifanyiwe utafiti kwa ajili ya afya ya Watanzania.
Na haya ni maelezo ya Dr. Rahabu kwamba tukiamua linawezekana, na tusipoamua, licha ya kuwa kuna baadhi ya watendaji katika kada mbalimbali za serikali nako kumekuwa kuna urasimu mkubwa wakati mwingine wanaweza kuwa wanahitaji kupata uthibitisho huu au kupata uchunguzi unachukua muda mrefu, vikwazo vingi, heka heka na kuwasumbua sana madaktari wa tiba hizi asili.
Ni kweli. Ni kweli.
Nafikiri kuna haja kubwa ya kupunguza urasimu huo na heka heka hizi ambazo zimekuwa zikikwaza jitihada za madaktari wetu kuweza kutoa tiba.
Ni kweli.
Dr. Rahabu, kuna huyu Respicious Eustace, ili jina lilimchanganya Biaziz hapa. Yeye anasema 80% wanategemea tiba asili, lakini serikali iwezeshe kutafuta njia mbadala. Tunawezeshaje dawa hizi kupatikana kwenye hospitali? Mtu anakwenda pale anaumwa, badala ya kuandikiwa mlima wa vidonge, tunasema hapa kuna mbadala. Ukitaka vidonge kopo 60 hizi hapa, lakini ukitaka upate chupa kadhaa za Fiterawa kwa ajili ya kutibu tatizo lako na kuachana na tatizo hili, hizi hapa.
Na kupona na kuachana na tatizo. Inawezekana, ni uamuzi tu, kwa sababu mimi nashukuru Mungu kuzunguka nchi za watu kumenisaidia sana. Ukumbuke kwamba wenzetu wa China ndo nafikiri wanaongoza kwa upande wa tiba asili hapa ulimwenguni. Ndio maana mimi nilijikita sana kujifunza juu yao. Ukifika pale wao wanazipa kipaumbele dawa zao. Kama una mwenyeji wako anakutanguliza kwanza kwenye dawa za asili, halafu kliniki yake ukifika, Yaani ufunguliwe tu macho, ndugu mtangazaji, huwezi kujua kwamba hapa niko kwenye tiba asili.
Asili kwanza.
Mazingira yameboreshwa, kuna manesi wazuri, kuna vipimo vinaonekana, kwa kweli wako vizuri. Yeah.
Naam, sina shaka mtazamaji, tukiamua linawezekana na tuwezeshe hilo kuweza kuwa na mbadala. Unafika hapa unaweza ukaamua kutumia tiba hizi au kujikoki kwenye vidonge ukakaa humo na masindano miezi mitatu minne, au kama kutumia tiba asili. Ni uchaguzi wa mapenzi ya dawa, ipi itakutibu na ipi haitakutibu. Hiyo tutakwenda kuhitimisha mjadala wetu Dr. Jumanne leo. Labda nikupe nafasi ya mwisho, unapenda kuzungumza maneno gani kwa Watanzania ambao wanatuangaza sasa na hasa mada yetu ya leo, swala zima la tiba asili na afya ya jamii ya Watanzania?
Mimi naiambia tu jamii ya Tanzania na uambia ulimwengu. Kwanza ulimwengu ujue Tanzania sisi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna watu anaweza kuwa anaijua dawa lakini katika nchi yake hakuna mimea. Mungu ana makusudi yake kutupatia hii mimea tuitumie kwa ajili ya chakula, dawa na vinginevyo. Kwa hiyo tuitumie hii mimea pale mmoja kati yetu anapokuwa ana kitu cha kusaidia jamii, cha kumwokoa mgonjwa katika ugonjwa. Kwa mfano ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Huko nyuma watu ulikuwa ukiugua hospitali yoyote ukienda, mtaalamu yoyote, haijalishi utaenda Muhimbili, utaenda huko Ulaya, utaenda huko India, watakwambia haina dawa. Lakini kama mtu anaweza akatumia Fiterawa akapona kabisa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, akaacha kunywa mamilima yale ya dawa unayosema we mwenyewe, akaacha kutumia pesa nyingi za kununua dawa kila siku, tuelewe kwamba hiyo ni faida kwa taifa letu sisi. Kwa hiyo mimi naiomba tu kwa kweli serikali inaomba Watanzania tuthamini dawa zetu. Pale tunaposhindwa, unajua kuna kitu kinatuumiza sana sisi watu wa tiba asili. Tunaposhindwa tusaidiwe.
Kwamba tunatamani kufikia malengo fulani, tusaidiwe. Tunapofanya makosa tusaidiwe kutokana na lile kosa tuweze kutoka pale. Lakini tunaishi na hofu ya utisho, watu wa tiba asili. Ukimsikia mtu anatoka mamlaka hizi za husika na dawa, ni afadhali uambiwe simba huyo mgongoni, hautastuka kama vile utaambiwa hiyo mamlaka hiyo nyuma yako inakuja, kwa sababu hatutarajii, yani hutarajii kwamba ni marafiki, unatarajia kwamba kuna namna moja au nyingine unakuja kuumizwa. Kwa mimi naendelea kuomba serikali yetu kwa kweli tuthamini, itupe uhuru wa kazi, itupe sheria ambazo tutazifuata, ithibitishe hizo dawa zetu kama kweli zinaponya au vipi. Kwani kwa kupitia hiyo hawajui, lakini pato la taifa letu linakuwa, pato la taifa letu linaongezeka. Si kwa pesa za Kitanzania tu, hata pesa za kigeni.
Lakini pia hata ustawi wa watu wake na kuchapa kazi, watu wakipona na kazi zinafanyika.
Yeah. Kama hivyo ndivyo kuambia, kwa mfano mgonjwa wa vidonda vya tumbo, utakuta kila siku amelegea, leo tumbo limejaa gesi, leo kiungulia, leo ameamka na kwambia tumbo linawaka moto, leo anatapika damu, leo ana hiki, leo ana hiki, atakwambia leo chembe cha moyo kimenyanyuka. Hiyo ni dalili ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unakuta hawezi kufanya kazi zake kama vile ambavyo ilitakiwa. Wakati huo inaonekana kwamba nchi tusizoendelea ndizo ambazo tunaongoza kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna moja au nyingine, hata gonjwa moja tu ambalo litasimamiwa na kuondolewa tayari kabisa litakuwa limebadilisha uchumi wa taifa letu na hata afya ya Watanzania.
Naam, nikushukuru sana Dr. Rahabu kwa kuwa nawe asubuhi ya leo, lakini pia kwa somo zuri, na kama umeguswa sana na umeaona mchango huu wa dokta katika swala zima la tiba asili hapa nchini, unaweza kumtembelea katika ofisi yake kwa jengo la
Ubungo Plaza, ground floor.
Ground floor utamkuta pale na utaweza kupata ushauri kuhusiana na matatizo. Ndio dokta.
Na wale ambao labda hawajui Ubungo Plaza iko wapi, yuko mkoani, hajui Dar es Salaam iko wapi, kumbuka mimi sina tawi, sina wakala. Ehe, anaweza kutupigia kwa simu namba 0754 41 11 19. Lakini pia tuna Airtel, anaweza kupiga 0784 33 85 13. Tutakusikiliza, tutakushauri, kwa sababu inawezekana uko mkoani umesikia tu dalili zinakugusa, alafu ukasafiri mpaka huku unamfuata Dr. Rahabu, ukafika tatizo sio lenyewe, inakuwa usumbufu. Tofauti na mtu akiwa na mawasiliano ukamsaidia kuanzia huku anakotoka.
Sina shaka kwa wale wenye matatizo mnaweza mkamwona dokta na kuweza kupata tiba hizo, ikawa ni nusura kwa Watanzania wale ambao mnasumbuka na maradhi ya vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Aziza, umenyongenyongea naona vidonda vya tumbo au uko vizuri?
Vidonda vya tumbo ninavyo.
Unavyo? Kumbe nimebahatisha.
Na nimehangaika sana, itabidi nimuone Dr. Rahabu.
Basi kazi kwako sasa.
Naondoka na wewe leo.
Ili awe mfano kwa wale wa tiba. Dr. nishukuru sana kwa kuwa nawe Jumanne ya leo.
Asante.
Basi.
Jinsi chini ya kali, sura kwa kioo na mfuko na wana do. Njoo kwa mjanja, njoo drop to the twice. Na hisi umeganda niko ngoe kwenye ice.
Girl, una tabia ile nataka, hakuna matata, kikupata sitofeli. Epuka havibopa bala, wasilete sana. Njoo kwa mjanja, hutopata shida tena everyday. Stay like an angel karine. Epuka havibopa bala, wasilete sana. Njoo kwa mjanja.
Yo, golden mine kwako nimepiga sign. Tatu kwa kifua kama shani ya twine. Njoo nikupe kodi, dresi za kijanja, sogea nikupe body, sexy la kijanja. Siri tu siri unakalisha kila brandi. Hapa sio siri kwa mjanja utapetendi. Asiri diva njoo juu ya red carpet. Nikupe ujanja univae kama jacket. Hawa wauza sura zao ni sanaa, wasanii balaa watakuchangia kama mhudumu wa baa, watakusakama kila kona ya mtaa. Plama utabeba za mabosi kila saa. Njoo kwangu mimi nikufundishe madili, nikuchimbishe madini, ulilambishe maini. Chumba.